Kaunti ya Pwani, na sasa hivi vinara hao wa NASA wanawanasa wakazi wa Kilifi, lakini awali walikuwa katika kaunti ya Mombasa. Basi tupate kusikia ni yapi waliowaambia wakazi wa Mombasa.
Mrengo wa NASA uko hapa katika eneo la Pwani kuweza kuwarai tu wapiga kura waweze kujitokeza kwa wingi kuweza kuwapigia kura katika uchaguzi wa Agosti 8. Na hapa ni katika eneo la Mtwapa ambapo kiongozi wa mrengo huo Raila Odinga na vilevile Kalonzo Musyoka walikuwepo hapa kwa shughuli hiyo hiyo.
Bei ya unga iko wapi? Iko wapi? Bei ya sukari iko wapi? Bei ya maziwa iko wapi? Nauli matatu iko wapi? Mafuta iko wapi? Na mshahara iko wapi? Na kodi ya nyumba iko wapi? Na kazi kwa vijana iko wapi?
Mambo ya kiuchumi hii, unaona hizi gharama zinaolipwa wale ambao wamekopesha Jubilee pesa. Sasa maana yake ni kwamba kila mtoto anayezaliwa Kenya hii akitoka tu pap deni ya 90,000 shillings atakuja kulipa lini hizo? Kwa hivyo mjue kazi ya kwanza tutafanya kama NASA ni kurenegotiate some of these unnecessary loans in order to make the economy grow.
Katika uchaguzi mkuu uliopita eneo la Pwani, wakazi wa hapa hawakuweza kujitokeza kwa njia ilivyotarajiwa, na hili kidogo lilimnyima Raila Odinga kura ambazo labda zingemfanya kuwa rais wa taifa la Kenya.
Last time in 2013 ile voter turnout waliojitolea kupigia NASA kura wakati ule ilikuwa CORD, ilikuwa over 60%. Na wanadhani hii 60% wanajigamba ati kwa sababu wamemnunua Gavana Mvurya ati watapata kura za Pwani. Safari hii tunawaomba, na ndugu Raila atakuja kuwaelezeni vile mtafanya kulinda kituo. Kwanza watu wajitokeze, na mkilinda kura, aswa mimi Governor Joho, Governor Kingi, I want you to take this seriously.
Na mimi nasema namna hii, ile dhulma ambayo tumepitia mimi na gavana wenu hapa 003, safari hii tunaomba wapwani, tafadhalini tulipizieni kisasi tarehe 8 mwezi wa 8.
Wakienda kule sehemu zingine za Kenya wanazindua miradi ya mabillions. Hapa Kilifi kuna mradi wa mabillions. Wakija hapa wanakuja zindua vigunia vya mchele wa plastic, lakini kwao sehemu zingine wanazindua miradi mikubwa mikubwa.
Dhulma za kihistoria na hususan swala la ardhi likiwa ni baadhi ya masuala ambayo yanazidi kuwakera wakazi wa hapa Pwani na ambayo yamezidi kuongelewa katika mikutano ya kisiasa.
Hii shida ya ardhi pwani itatekelezwa ikiwa kama tutaweza ku-implement ile report ya Truth, Justice and Reconciliation Commission.
Zikiwa sasa ni siku za kuhesabu kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika, kurunzi inasalia kwa NASA na Jubilee jinsi ambavyo wataweza kuuza sera zao hapa katika eneo la Pwani. Jina langu ni Francis Ontomwa kutoka Mtwapa, Kilifi.
Na mtazamaji, katika marudio ya makala ya Tembea Kenya, mwanahabari